Naam, moja kwa moja basi kwenye Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, tupate kujua mambo vipi asubuhi ya leo, na kafika katika maeneo kadha wa kadha. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nigusie kwa kiduchu tu maeneo haya. Nilianzia eneo la Tarbo. Tarbo iko kule Uasin Gishu. Kongoi, sema Kongoi missing. Naam. Kule Tarbo, nasema kwamba kuna barubaru mmoja aliyekuwa kiongozi wa kwaya hapa aliacha wadhifa huo baada ya kukataliwa na mwanadada aliyekuwa akiwa na nia ya kutaka kumuoa. Yaani yeye ni kiongozi wa kwaya. Unajua jana ilikuwa ni siku ya Jumapili, naam. Kwa hivyo alikuwa ni kiongozi wa kwaya, lakini basi alipoenda kwa mwanadada fulani akamwambia, dada, nina nia ya kutaka kuoa. Na dada akasema no, haiwezekani. Mimi na wewe Na ilibainika kuwa lengo la jamaa huyo aliyekuwa kwenye kanisa hilo kwa miaka 3 lilikuwa ni kumfuata kidosho huyo. Hata hivyo, mambo yalichukua mkondo mwingine baada ya jamaa huyo kuhisi kuwa demu huyo alikuwa anamchezea shere licha ya kula mali yake kwa muda mrefu. Alipomrushia mistari, msichana huyo alikuwa mkali kwake. Alimuonya kukoma kujisumbua na kutafuta mwingine wa kuoa. Alipohisi ndoto yake ilikuwa imezimwa, jamaa aliacha kazi ya mwalimu wa kwaya na kukoma kuhudhuria ibada katika kanisa hilo. Haijulikani wapo aliendelea kuishi katika mtaa huo au alihama. Yaani umeenda tu pale, nia yako ilikuwa ni huyu na wanaume vijana niwaambie, unafika mahali unaanza kuspend pesa kwa mtu ambaye haujajua, akaspend pesa kwake, akainvest kwa huyu dada, na dada naye alikuwa hatari, ni kagold digger nini, anakula tu pesa huyu jamaa, na anajua kwamba mambo ya ndoa hapana. Alipomwambia mambo ya ndoa akamwambia wewe wewe wewe. Haya, mwanaume ni bidii. Yale wanaume wanapitia semi kitu. Naam, nikavuka mpaka eneo la Isinya Kajiado, ambapo basi yasemekana jamaa mmoja eneo hili alimwaga unga alipolewa na kumdhalilisha bosi wake huku akisifu mkewe. Inaarifiwa jamaa huyo alibugia mvinyo akalewa na kwenda kwa mdosi wake. Alianza kuropokwa maneno ya kilevi huku akimwambia bosi wake kuwa mkewe alikuwa mrembo na malaika kweli kweli, ile hali Buda mwenyewe alikuwa katili. Mdosi anasema umebahatika kumpata mke mrembo na mwenye roho safi, lakini wewe ni katili kama mabosi wengine. Sasa wewe unaanza kumdhalilisha bosi wako, sasa kazi utakuwa nayo kweli? Unaambia bosi wako wewe ni bure tu, uliangukia. Mke wako ni mrembo lakini wewe ni sura sugu. Ai, wanaume wengine. Hiyo ni ulevi ama alikuwa amepanga kusema hivyo? Sijui. Wengine wanasema ulevi ni kujipanga tu alafu anaenda kutoa maneno baadaye anajifanya mlevi. Haya, alidumisha kazi huyo. Haya, tafakari. Nikaenda kule Mtwapa Malindi ambapo basi kuna makalameni wawili wa hapa ambao basi walikuwa marafiki, walipapurana vikali. Mmoja wao alipogundua kwamba mwenzake alikuwa anania na mpenzi wake. Mnafika mahali yani mpaka wanaume watu wazima mnapigania mwanadada. Alafu mwanadada mwenyewe na kwa pale anashangilia mnapopigana kwa sababu yake, anapiga makofi, wulululu, piga, pigeni kabisa. Yani, hey, okay. Kwa hivyo mnapigana na dada, huyo dada anafurahia, kumaanisha kwamba nyote wawili hakuna mtu ana matumaini hapo, anawacheka, anasema piganeni tu, wajinga ndio waliwao. Naam, nikamalizia eneo la Buuri kule Meru, ambapo jamaa mmoja wa hapa aliwaacha majirani wake vinywa wazi alipomfurusha mkewe akidai kwamba alikuwa anampimia chakula. Ni wapi kule Meru? Anasema kwanza, alisema hivi, siku hizi umekuwa mchoyo kupindukia, unanipimia ugali na sishibi, huna adabu wewe, unajaza tumbo lako na kuniacha nikiumwa na njaa. Jamaa alidai. Yaani unafukuza mke wako kwa sababu anakupimia chakula. Swali ni je, wewe ununua chakula kwa hiyo nyumba ya kutosha? Na mbona basi akupimie? Kwa hivyo na mbona basi usimkosoe tu, mwambie mke wangu, chakula hiki mimi sishibi, nipimie hivi. Hasa unamfukuza aende kwao ndio shibe. Ai, wanaume wengine really? Haya. Ndio basi penda msikilizaji, habari za Pitapita za kwangu asubuhi ya leo nakwambia, kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo.
Nini
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.